So wasee wangu wa nguvu, kuna kuanga ni kugumu, maisha inakuwa ngumu, yani unasundwa na maisha to an extent yenye saa unaona, wacha nitafute namba yenye inaweza nisaidia, ile inaitwa FREEMASON.
Sim gino.
Sasa hii namba ya FREEMASON, yani unatafuta FB unapata namba yoyote mpaka unakuwa confused, unachukua namba yenye sio, alafu unapigia huyo eti ndo hii nataka kuingia FREEMASON. Sasa hata huyo si agent, huyo si anything, wewe umepata namba kwa nini? Kwa Facebook unataka kuingia FREEMASON. Juu uko na mashida, we ni mtu wa kuuza vitu kidogo, labda biashara ifanye hii. Kila moja, kila kitu ni kugumu, hakuna kuzuri. Hata huko FREEMASON kuna kuanga na consequences. Sasa here tuko na rafiki yetu, sikia tafadhali. Huyu rafiki yetu anapiga simu, amepiga simu ametushangaza sana. Unaona? Sasa hii ikabidi sasa tufanye kurekodi hii video record ili tuambie viewers chenye inaendelea. Hii ni funny sana. Huyu jamaa amepiga simu anataka kujoin FREEMASON. Mpaka tukashangaa tukakata simu. Hebu sasa tusikie venye inaendelea because yeye pia amepiga simu baadaye tena akakata. Haya, tusikie. Amesema ako Pwani. Sema ako Mombasa.
Ukambani. Mwingi.
Amesema ako Mwingi, Mwingi. Mwingi Ukambani.
Hello.
Hello, umesema uko Mwingi?
Eh.
Haya basi, sasa chenye nafanyika,
Eh.
nataka ukonfirmie, niko na hapa mkubwa wangu hapa anaitwa Msafi.
Sasa najiona kama tu umesema hakuna kutoka, mimi sitaki, nimekataa.
Haya sawa, kuna option nyingine pia.
Hapana, sasa nimewacha mimi.
Umeacha sasa, hutaki kuingia sasa FREEMASON.
Hapana, sitaki.
Sasa namba yako tuko nayo hapa na wewe unajua sasa tayari ushapiga hii namba. Sasa chenye inafanyika ni kuwa kuna kuanga na condition ya pili yenye si ya venye nimekwambia hutoki. Unaweza kuwa agent. Unaweza kuwa agent.
Hapana, sitaki.
Hutaki kuwa agent?
Hapana, hata nimewacha.
Umeacha, lakini tulikuwa tunataka kukusaidia hata milioni kama unataka milioni 50 tunaweza kupatia by leo jioni.
Hapana, hapana.
Kwa nini basi ulipiga simu? Mwenzetu, wacha tupige simu mara nyingine ili tuone tumshtue, tumwambie basi tunakukujia jioni usipokubaliana na shida chenye tunasema. Unasikia? Haya, tuone kunaendaje, kutaendaje sasa na huyu jamaa. Huyu jamaa yuko fani sana. Hivi ndo kuna kuanga hii dunia. Yaani amesema hapana, sasa sitaki kuingia kwa kuwa nilimwambia eti wewe unajua ukiingia kunanga kutoka. Unasikia? Sasa I wish ungeona hiyo time ile.
Hello.
Hello, hello.
Eh.
Nasema saizi unajua tuko na namba yako hapa na nilikuwa na kuomba tuongee kwa njia mzuri.
Eh. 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 Sasa najua kuwa na namba sio resolution.
Yeah. Hey, si ndio unajua wewe ndio ulipiga simu, si ndio?
Eh.
Sasa nilikuwa nakwambia sisi tuko na details zako na nilikuwa nataka sasa tufanye kazi sasa.
Eh. Eh. Sasa nakwambia
Ndio.
sasa mimi nimeacha.
Umeacha, uko timamu ama umeelewa?
Si niko timamu.
Basi unajua penye bibi yako ako?
Ati nani?
Bibi yako unajua penye yako?
Ati bibi yangu.
Yeah.
Mimi sina bibi.
Hauna bibi na uko na nani karibu hapo?
Mimi sina mtu ako karibu.
Hakuna mtu ako karibu.
Eh.
Sawa sawa basi. Sasa unajua ni wewe tutakufuata mpaka jioni, tuko na namba yako. Alafu chenye inafanyika ni vizuri nikuambie badala kukunyamazi, ni bora ujue kuwa
Eh. Eh.
sisi hatupigiangi mtu simu. Ukishatupigia simu we ni mmoja wetu. Sasa afadhali waamue tu na uingie ndani na upate chenye unataka.
Na nakwambia.
Because ndio.
Na nakwambia hata kama upigiange mtu simu, Sasa huwezi sasa unajua unaweza fanya kitu ambaye
Ndio. Ndio. Ndio.
unaweza fanya kitu yani uanze kitu na ukuze yani na ukuje wachane nayo.
Kitu. Ndio.
So hakuna kitu ambaye inaweza lazimisha mtu yani unaweza kulazimisha mtu aingie akiwa tu ameacha. So
Sisi sikia. Sisi huwa hatuamini mambo na Mungu, hatuamini anything unasema, unajaribu kutuambia. Sisi tunaamini chenye tunakwambia. Utakubali kusikia yenye tunakwambia ama utaenda venye tumekupangia?
Hapana, sikumbali na sitendi.
Haya basi.
Ndio maana mimi nimekuambia nimeacha. Kwani unalazimisha kuingia?
Mimi nakwambia sio sisi tulikupigia simu.
Hapana, wacha.
Haya sikia. Mwenzetu nakwambia huyu jamaa, wacha nimpigie mara nyingine juu sasa imekuwa show kabisa. Eh? Imekuwa show kabisa. As in, yani mtu hivi ndio kunaendanga. Sasa mtu anaenda hii pattern hata sijui nimeshindwa. Haya. Unajua huyu mtu anasema sasa ni kugumu. Ye alikuwa anajaribu tu. Alikuwa anajaribu tu lakini nikamwambia huko ukiingia unaingia for good. Kumbe jamaa akasema hapana. Sasa nikajaribu kugezi kama kuna bibi nimshtue kidogo. Jamaa ameniambia ana bibi. Sasa nikamwambia wacha basi tutamfuata mpaka jioni ili atii chenye tunasema. Ai, jamaa ameogopa. Wacha nipige mara nyingine tuone kama jamaa atashika ama asiposhika. Sijui kama tunaweza mtext, sijui kama haya ndio hii inaring hapa. Sijui kama atashika. Eh? Lakini binadamu kuwa fani sana. Kama amekosa pesa, anatafuta njia rahisi ya kupata pesa. Nimemjaribu na 50 million leo hii, lakini ye akakataa. Unajua kwa nini amekataa? Ameona kifo hapa. Juu nimemwambia hakuna kutoka. Haya basi. Namba ni ya Airtel. Hii namba sijui kama tunaweza pata jina, lakini hii ni ya Airtel. Ni 0103346290. Hiyo namba kutoka Mwingi.
Mobile you're calling is not responding.
Jamaa ameogopa kuogopa.
Jambo, mteja unayempigia hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Nakwambia hivi ndo kunaendanga. Mpaka wakati mwingine
Pigie tena.
nipige tena. Haya, director asema eti nipige tena, wacha nijaribu kwa mara nyingine. Nijaribu tu kwa mara nyingine, kama atakubali kushika simu basi sawa. Asiposhika yeye inamaanisha basi huyu jamaa ameingia mbinguni. Amekataa pesa. Ndio. Na anaweza kuwa anakimbia penye yako juu sasa ameona moto. Hivi ndo kunaendanga. Hello. Sasa mimi hapa na wenzetu hapa tunataka kuongea na wewe.
Sasa nimekwambia nimeacha, kwani unanilazimisha?
Ndio umeacha, hatutaki kukusumbua, tunataka tu kukuambia tu kitu. Si ati mambo na kukufanyia mabaya, najua sasa hii labda uko na hofu kitu kama hiyo.
Hakuna, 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 nimeacha.
Sasa ndio hii nakwambia. Saa hizi tunataka tukuwekee pesa ile tu ya kujaribu. Sawa sawa.
Sasa aina gani sasa?
Sasa hii ni bure tu juu umepiga simu tumeona umeogopa kitu kama hiyo. Tunataka tu kukuwekea 5000 hapo ya kununua credit. Sawa sawa.
Hapana.
Hautaki?
Hapana, hapana.
Basi tafuta kanisa ulale leo usiku juu hatuta tafuta kanisa na ulale huko ndani juu leo usiku tutakuwa na wewe.
Hayo acha zako, wewe kwenda. Kwa hiyo lazimisha kwanza.
Si mimi nakwambia sawa, okay sawa. Uko na uko wewe ni mkaidi. Nakwambia sikia chenye nakwambia, tukupatie 5000 airtime bure.
Kwanza unajua mwenye unaongea na yeye.
Sawa sawa. Sawa sawa basi. Basi sasa wewe.
Sasa tumalize.
Sasa wewe.
Alikuwa anasema unajua hebu mpigie tena aseme yeye ni nani. Anamwambia sawa, wewe ni nani?
Sasa huyu jamaa ako funny sana. Unajua kwa nini? Jamaa sasa ame catch fire. Yeye sasa ndo sasa anaongoza hiyo sasa, unaona? Hiyo
Hello, sasa unajua ni aje?
Sasa mimi nakuuliza.
Waje, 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 waje.
Mimi
Wacha.
Nisikize, nisikize my friend, nisikize.
Aya sema.
Nakwambia
Ndio.
wacha kwanza ningojee venye tu nasema ati nitafute kanisa nilale hapo. Wacha kwanza ningojee.
Ehe.
Sasa huwezi nilazimisha kitu nilikuwa nataka na nimeacha. Sasa we ni nini sasa usinipigie simu tena?
Sawa basi we ngojea. Amesema tusimpigie simu, wacha tumpigie simu tumwambie bana we umepiga wrong number lakini kulikuwaje? Wewe unatafuta namba yenye sio, unasikia? Unatafuta, umepiga wrong number lakini tumekuchezea, unaona?
Mwambie achane na hizo vitu.
Wacha. Achane na hizo mambo asije kasirika. Sawa sawa. Asiposhika simu basi tutamtext ili unajua inaweza kuwa mtu akuja kufaint juu ya hiyo. Watu wengine hukuwa na ile ugonjwa sijui kuieleza. Sasa lakini hii dunia ni mbaya, unaona? Jamaa amezunguka zunguka.
Hello.
Nasema
Unanimalizia simu moto bwana.
uko fani sana bana. Nasema
Eh.
sasa we umepiga wrong number na tumekuchezea kukuchezea bana.
Nakwambia.
Uko fani sana. Asante sana kwa kutuburudisha. Mungu akubariki sana. Sawa sawa. Usiingie Illuminati, usiingie, hizo ni tabia mbaya tafadhali. Shika Mungu, omba Mungu, peleka tu fungu la 10 na wewe mwenyewe kanisani, Mungu atakubariki. Sisi sio watu wa Freemason. Wewe umepiga namba yangu, mimi nimekupima tu akili. Sawa sawa, Mungu akubariki. Sawa?
Ndio sasa wewe na mbona sasa na mbona wewe ulikuwa unasema mtambui Mungu?
Sasa si wewe mwenyewe ulisema unataka kuingia. Sasa mimi nikaamua kukuchezea chezea. Si unaelewa?
Sawa.
Sawa sawa basi.
Shika Mungu.
Mungu yupo, Mungu ndiye anafanya miujiza. Usikuje kuingia kwenye hizo vitu kama hizo tafadhali. Mimi nimekuomba tu.
Sasa
Sawa sawa. Umesema mimi naitwa Josephat Odhiambo, wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Dennis.
Dennis, tafadhali tafadhali usiingie tafadhali. Siku nyingine nitakupigia simu nikutumie credo sawa sawa. Yangu tu. Mimi niko hapa Kibera Nairobi. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Ladies and gentlemen, mmeona tu peke yenu. Hivyo ndo kuna kuanga. Nairobi ni kugumu, Kenya ni kugumu, Afrika ni kugumu, dunia ni mzima ni kugumu. Sasa jamaa anaitwa Dennis anataka kuingia Illuminati, lakini tu bahati mbaya akapiga simu, ama ni bahati mzuri akapiga simu kwa mwenye sio agent. What can you do? Si unajaribu kumtishia tishia, alafu baadaye anarudi anashika msalaba. Ai! Mpaka siku nyingine, Mungu akubariki sana.